Kama kawaida, siku ya leo ninaye Ustaz Abdurrahman Muhammad. Huyu ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Nottingham Trent katika jiji la Nottingham hapa UK, na tuna system mpya au kipindi kipya ambacho tumeanzisha last week kitakachokuwa kinakwenda mbele katika episode tofauti tofauti. Leo katika sehemu yetu ya pili tunataka kuzungumzia masuala ya bidhaa. Yeye ataelezea zaidi. Mimi kazi yangu leo tu ni kukaa kusikiliza, kama nina swali niulize. System sitakuwa kama namuuliza maswali, isipokuwa nitauliza swali pale ambapo nahisi nataka kufahamishwa zaidi. Ustaz Mani, karibu.
Asante sana. Shukran sana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uwezo wa kuwepo hapa leo kwa mara nyingine kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo tunakabiliana nayo katika jamii. Kama utangulizi ulivyosema, kipindi chetu cha leo kitazungumzia sehemu ya pili ya ule mtiririko wa kipindi chetu kipya, Masoko ya Kiislamu na Swahili Media Network, ambayo hii itakuwa ni second episode, episode ya pili, ambapo leo tutafocus zaidi kuzungumzia bidhaa ya Kiislamu, na tutaangalia upande wa maslaha na mafsada katika bidhaa. Na lakini zaidi, kabla ya kuizungumzia bidhaa, tutazungumzia swala zima la mchanganyiko wa masoko au kile ambacho wana masoko wanakiita marketing mix au 4Ps, yani product, price, promotion na place, yani bidhaa, bei, mahala pa kuuzia pamoja na matangazo. Hayo ndio mambo manne ambayo kwanza tutajaribu kuya introduce, kuyazungumzia kwa ufupi sana. Alafu baada ya hapo tutazungumza bidhaa kwa mtazamo wa Kiislamu badala ya bidhaa tu kwa mtazamo wa kibiashara. Kuna tofauti kubwa katika mawili hayo. Kwa hiyo katika utaratibu mpya tumeonelea, kwa sababu hili ni somo kiasi fulani, basi tuweze kutumia mtindo wa kuweka slides ili watu waweze kufuatilia kile tunachokizungumzia. Kama mnavyoona hapo, nimesema na nimeshatanguliza kwamba tutazungumzia kwa ufupi kwanza bidhaa, matangazo, pahala, yani mahala pa kufanyia biashara, pamoja na bei, lakini kwa kifupi tu kama utangulizi. Kwa hiyo moja kwa moja tutaanza na hilo. Mambo haya manne ndiyo msingi mkuu wa masoko kimsingi. Katika mikakati ya masoko muhimu sana, sehemu muhimu sana ya mikakati ya masoko ni kuhakikisha mambo manne haya yanakwenda sawa. Iwapo moja litakengeuka, basi bidhaa yako inaweza ikawa haina mafanikio ya muda mrefu au mafanikio ya kudumu, au biashara yako haitakuwa na mafanikio ya muda mrefu ikiwa mfano matangazo yako hayaendi vizuri au hayako kiusahihi, iwapo bei yako si sahihi, ni kubwa sana au ni ndogo sana, kwa sababu ikiwa ndogo sana utakuwa unakosa sehemu fulani ya faida, na ikiwa kubwa sana utapoteza baadhi ya wateja. Kwa hiyo unatakiwa bei iwe sahihi. Kwa hiyo haya ndio mambo manne tutakayozungumza, na moja kwa moja tutaanza na bidhaa. Bidhaa katika Uislamu na kiujumla katika biashara ina mambo yafuatayo. Kwanza, bidhaa iwe na sifa zinazotarajiwa na mteja. Yaani tuchukue mfano wa bidhaa moja ambayo inatumika na kila mwanadamu au wengi miongoni mwa wanadamu waliokuwa watu wazima katika maisha tunayoishi leo, nayo ni simu. Sifa ya simu inatakiwa iwe na uwezo wa mawasiliano, iwe na uwezo wa kubrowse internet, iwe na uwezo wa kuinstall apps na mambo kama hayo. Kwa hiyo bidhaa yoyote ile inatakiwa iwe na sifa sahihi. Iwapo bidhaa yako ina jina tu la ile bidhaa, lakini zile sifa zinazotarajiwa hazimo, basi bidhaa hiyo itafeli utakapojaribu kuiuza. Kwa hiyo regardless ni biashara gani unauza, labda unasafirisha vitu ambavyo ni used, lazima katika vile unavyosafirisha basi hakikisha vina zile sifa zinazotarajiwa, japokuwa vile vifaa ni used. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa uchambue. Moja katika kosa tunalofanya ni kumuuzia mtu bidhaa ambayo haifanyi kazi. Una risk, labda pengine kuna mtu anaweza akaamua kuinunua bidhaa ile kwa mawazo kwamba inauzwa bei ya rahisi, nitaenda kuitengeneza, lakini utakuwa umeharibu soko lako iwapo utakwenda kuiuza bidhaa ile alafu aliyenunua akapata hasara asiweze kuitumia.
Kwa hiyo ni vyema wewe kuhakikisha kwamba kila bidhaa unayoiuza katika biashara yako iwe na sifa zinazotarajiwa. La pili tunaloliangalia kwenye bidhaa ni ubora wa bidhaa yenyewe. Tunapozungumzia ubora tunazungumzia suala zima la kuhakikisha kwamba bidhaa yako ina ubora fulani. Kwa nini? Kwa sababu wewe utakuwa si muuzaji pekee wa bidhaa ile, kuna wengine wanauza bidhaa ile. Kwa hiyo iwapo bidhaa yako haina ubora unayotarajiwa na competitors wako, washindani wako wanaouza bidhaa kama ile, bidhaa yao ni bora kuliko yako, basi kila muda unavyokwenda wewe utakuwa unapoteza wateja na hatimaye biashara yako ina uwezekano mkubwa kabisa wa kufa na kuweza kutoweza kudumu katika soko au katika ushindani wa biashara. Alafu bidhaa pia, nitaruka vipengele viwili, nitarudi baadaye. Bidhaa inajumuisha huduma. Tunapozungumzia bidhaa katika masoko, basi ndani yake tuna include huduma. Kwa hiyo ni goods and services. Kwa hiyo biashara yako inaweza kuwa wewe ni kuuza physical goods au ku provide services, kutoa huduma. Bado huduma hiyo inatakiwa ina sifa zile zile, iwe na ubora, iwe na sifa zinazotarajiwa. Mathalan, wewe unatoa huduma ya, wewe ni mfanyakazi wa hospitali, kwa hiyo unatoa huduma. Iwapo huwahudumii wateja wako au wagonjwa wako vile inavyotarajiwa, basi wewe utakuwa si mtendaji bora. Lakini tunaweza tukadhani hapa kwa mfano, mbona wale manesi hawatoi huduma nzuri na hospitali hazifi? Jibu lake hazifi kule kwetu kwa sababu hakuna mbadala, hakuna ushindani, hakuna mtu wa huduma mwingine, na iwapo atakuwepo mtu wa huduma mwingine, labda watu watakuwa hawawezi kuafford ile service. Lakini as soon as huduma itakapokuwa inatolewa na wafanyabiashara watatu, wanne, watano, sita tofauti, na wewe huduma yako ikawa haina ubora, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa biashara yako kutoweza kudumu. Kwa hiyo tunapozungumza bidhaa katika masoko, pia tukumbuke kwamba tunajumuisha suala zima la kutoa huduma. Alafu tuzungumzie pia ufungaji na uhifadhi. Hii ni sifa muhimu ya bidhaa, labda kwa kilugha ya kigeni tunaita packaging. Unajua kabla bidhaa haijanunuliwa, mteja anaona au mnunuzi anaona package. Kwa hiyo moja katika sehemu muhimu ya masoko ni kuhakikisha kwamba package yako ina mvuto, namna ulivyoiweka ina mvuto na pia inahifadhi bidhaa ile. Isije ikawa umeipaki kwenye karatasi tu ya plastic na bidhaa yako ni ya kuvunjika, mteja anainunua kabla hajafika nyumbani kwa sababu ufungaji wako na uhifadhi wako haukuwa mzuri, bidhaa inakuwa ishavunjika au imeshaharibika au imeshaingia maji, kama ni bidhaa ambayo haitakiwi kuingia maji au haijahifadhiwa vizuri, imeharibika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sehemu nyingine muhimu ya bidhaa ni kuhakikisha packaging iko salama na iko vizuri na ina mvuto na inatoa taarifa sahihi kuhusu ile bidhaa. Ndio maana bidhaa utakuta packaging siku hizi ni sehemu muhimu, ina labda rangi za kuvutia, ina maelezo mazuri kuhusu bidhaa na kadhalika, kwa sababu ile ni sehemu ya masoko, ile itamvutia mnunuzi. Anavyosoma tu ile packaging yako, basi anaweza kujua kwamba okay, bidhaa hii ina sifa kadha wa kadha na hichi ndicho mimi ninachokitafuta. Unaweza, yani ile packaging in itself ni advertisement. Namna ulivyoihifadhi bidhaa yako ni advertisement tayari. Kwa hiyo biashara yako inavyokuwa na kuwa na wewe ukapata uwezo mkubwa, ni kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba unaboresha uhifadhi na ufungaji wa bidhaa. Na mwisho kabisa, bidhaa inatakiwa iwe ina nembo. Ina nembo au kwa lugha ya kigeni tunaita brand. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wananunua brand badala ya kununua bidhaa, product. Watu wanatoka nyumbani, anakwenda, haendi kununua simu, anakwenda kununua Samsung au anakwenda kununua iPhone. Tangu anatoka nyumbani, yeye hazungumzi kwamba mimi ninachotaka mimi ni simu, mimi nataka Samsung. Kwa hiyo kutengeneza nembo ni kitu muhimu sana, ambayo nembo ambayo itakuja kukubalika na kufahamika na wateja, na nembo inatakiwa iwe na sifa maalum. Unapoitaja nembo fulani, basi wewe kwenye mteja anatakiwa awe na ufahamu fulani kuhusu nembo yako. Labda nitoe mfano wa hapa nchini Uingereza tunapoishi. Nikisema Aldi, Supermarket. Wengi wanaoishi Uingereza watajua ni supermarket ambayo utaweza kununua bidhaa nzuri kwa bei nafuu, value for money. Hiyo ndio focus ya supermarket ya Aldi. Lakini nikizungumza Asda, nazungumzia supermarket kubwa yenye bidhaa nyingi, lakini bei si nafuu ukilinganisha na Aldi, kwa hiyo kidogo utalipa fedha nyingi. Nikizungumzia Morrison, tunazungumzia supermarket ndogo lakini yenye bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na bei kubwa kidogo. Kwa hiyo vitu vya namna hii, sasa wewe unatakiwa ukae kitako uijue kwamba mimi nembo yangu nataka iwe ina sifa zipi. Hilo ni jambo muhimu sana. Unatakiwa uangalie na ujue nembo ambayo nataka kuifikisha sokoni. Nitakapotoa jina langu nitalitengeneza liwe na sifa zipi. Huko mbele tutakuja kuzungumza namna ya kutengeneza brand, yani nembo yako ili iwe na sifa fulani, unapitia hatua gani na inachukua muda gani kulingana na uwe na budget ya kiasi gani uweze kudedicate budget hiyo ili kuhakikisha kwamba nembo yako inapata zile sifa ambazo wewe umezikusudia. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu. Sasa tuingie kwenye suala la Uislamu na sifa hizi. Pamoja na sifa zote hizi tunazozizungumza, bidhaa katika Uislamu ni lazima iwe halali, na utaona hapa juu ndio tumetanguliza mwanzo kwamba sifa kuu ya Kiislamu katika suala la bidhaa ni kuhakikisha bidhaa ile ni halali. Maskini wafanya biashara wetu hili nikisema biashara wetu na kusudia wafanya biashara wa Kiislamu, hili wanali overlook sana, wanalisahau sana, wana focus kuangalia bidhaa ambayo itauzika na italeta faida, wanasahau suala zima la uhalali na uharamu. Na tunapozungumzia halali ni kwamba tunazungumzia ni kwamba bidhaa ile iwe inakubalika kwa mujibu wa sheria na taratibu za Kiislamu, kwamba unapoiuza bidhaa ile iwe katika hali hiyo. Mathalan, wanyama ambao wanatumika kama chakula, yani nyama, kuku, mbuzi, ng'ombe, sote tunajua kwamba ni wajibu wa muuzaji, sio tu mmiliki wa ng'ombe, lakini kama wewe unauza nyama, huuzi ng'ombe, ni wajibu wako wewe kama Muislamu kuhakikisha kwamba ng'ombe yule, kuku yule, mbuzi yule amechinjwa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu. Epuka kujaribu kuinunua na kuiuza bidhaa kama wewe ni muuzaji yule tunaita retailer, yani muuzaji wa rejareja, unanunua bidhaa kutoka kwa mtu mwingine na wewe unaiweka dukani kwako na kuiuza. Mathalan, wewe humiliki ng'ombe, kwa hiyo unakwenda pahala ambapo ng'ombe kashachinjwa, unanunua nyama na kuja kuiuza kwenye bucha yako. Epuka kununua bidhaa ambayo hujui imechinjwa kwa njia gani, kama ni nyama mfano. Zanzibar tuliwahi kukabiliwa na tatizo hili. Tunaweza tukaliona kwamba hili ni simple, hasa kwa wale ambao wanaishi katika mazingira ya Kiislamu, lakini tunakuwa tunajisahau sana. Zanzibar tulikuwa tunaletewa kuku kutoka Brazil. Kuku wale hawakuwa halali, lakini walikuwa bei nafuu sana na wakawa wanauzwa sana pale Zanzibar, na watu hawakuweza kutanabahi na kufikiri kwamba huenda kuku hawa wasiwe halali. Baada ya muda mrefu sana wakaja watu wakaamka na ile biashara ikafa ghafla, kwa sababu kila mmoja aliacha kununua baada ya kugundua hilo. Kwa hiyo ni kitu muhimu kwamba wewe kama mfanyabiashara ni kuhakikisha bidhaa halali. Na siku hizi kuna udanganyifu mkubwa katika bidhaa mbalimbali katika suala zima la uhalali, hasa kwa nchi za magharibi. Nimewahi kuona chupa ina kinywaji eti imeandikwa 40% halal. Hakuna suala la percentage katika uhalali na haramu. Bidhaa ikiwa 99% halal bado sio halali. Hakuna suala la percentage katika uhalali na uharamu wa bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima bidhaa unayoiuza uhakikishe inakwendana na Kiislamu, maadili ya Kiislamu. Labda nitoe mfano mwingine, wauza maduka ya nguo wanauza bidhaa ambayo pengine bidhaa nguo ile yeye hataki mke wake au mama yake au mwanawe aivae, kwa sababu atakapovaa bidhaa kama atapovaa nguo ile atakuwa amevaa nguo ambayo si ya Kiislamu. Lakini huyu mtu huyu ambaye mkewe anamkataza, mwanawe anamkataza asivae nguo ile, yeye anaiuza kwa sababu ndio nguo ambayo ina soko kubwa kwenye soko la bidhaa ile ambayo yeye ana kwenye soko la nguo Basi ile ina bei nzuri pengine na inakwenda haraka na ina faida kubwa. Kwa hiyo anadiriki kuendelea kuuza bidhaa ile ambayo si halali, kwa sababu yeye anaangalia faida. Uhalali na uharamu wewe haumhusu, kwa sababu haendi kuvaa yeye. Wewe unauza haramu. Unapofanya hivi, jua unauza haramu. Kwa hiyo ni wajibu wa muuzaji wa Kiislamu kuhakikisha bidhaa yake, iwe nguo, iwe chakula, iwe gari, chochote kile, iwe simu, ahakikishe kwamba ile bidhaa ni halali. Halali na haramu katika Uislamu ni somo pana sana, hatutazungumzia kwa upana wake hapa, lakini wengi tunafahamu kimsingi nini maana ya halali.